Naam, wakati basi wapita pita kwa kiduchu tumia hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi kwa kiduchu tu nikujuza nilifika wapi. Nilifika eneo la Pombo. Pombo iko kule eneo la Kuresoi. Sio pombe, ni Pombo, ni jina la eneo kule Kuresoi. Ambapo basi kuna wageni waliotembelea boma moja la hapa, waliweka wazi hamaki zao baada ya kupewa chakula kidogo mno tena kilichokuwa baridi. Yaani mmeenda ugenini alafu mmepewa chakula kidogo hamtashiba. Alafu chakula chenyewe pia ni baridi. Nasema si mngepoesha hii chakula bana. Wewe si kwako, ni kwa wenyewe, lakini unapiga kelele. Ai, jamaa walizusha asifu chakula ni chao. Lakini nanyi mnapachaje wageni chakula baridi ama walichelewa? Lakini hata kama ikiwa baridi kwa wenyewe lazima upige kelele. Nimeacha. Ilifanyika wapi? Eneo la Pombo kule Kuresoi. Naam, nikitoka kule basi nikafika eneo la Changamwe kule Mombasa. Changamwe Mombasa kuna mwanadada mmoja anajutia wivu uliomfanya apoteze mpenzi wa dhati. Demu huyo alimpata jamaa na vipusa wengine wanafanya kazi nao pamoja wakiwa katika hoteli moja kwa mkutano, akakasirika na kumfokea kwa madai eti ana mpango wa kando. Kumbe yeye anadhani mpango wa kando, kumbe ni wafanyikazi wenzake wako kwenye mkutano na ni mchumba tu. Nakwambia hii wivu ya kupita kiasi si mzuri. Watu wanafanya kazi unafikiria kumbe ni mpango. Haya, hivyo ndio basi uchumba uliisha. Unafokeaje mtu mbele ya wafanyikazi wenzake? Hujui labda hata ni mdosi wake. Haya, iliishia hapo. Nikimalizia eneo la Kitengela Kajiado. Kitengela Kajiado, yasemekana kwamba basi kuna jamaa mmoja aliharibu ndoa yake kutokana na mazoea ya kufika mahali kurushia mke wake cheche za matusi baada ya kulewa. Yaani wewe unaenda kulewa, unakunywa karobo yako, ukitoka kule ni kutukana mke wako na mtusitusi mbele ya watoto, mbele ya watu wengine. Mke akamwambia okay, nimevumilia vya kutosha, fanya hivi, baki ukijitusi mwenyewe hapo. Akatoka kaenda. Hivyo ndio ndoa iliisha. Please, hatukienda kulewa za kwako, wacha na kutusi watu na mke wako, hatua mke wako. Lakini zaidi ya yote, sio achana na ulevi. Achana na ulevi, haitakusaidia. Anyway, katika pita pita zangu mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.
Ii.
Make sure you subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Narudia tena, subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa na Mungu akutende wema. Na kweli kweli ni katika pita pita za kwangu nami hapa VMM.